Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun. Faj'alahu shahidan wa mubashiran wa nadhira وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وجعل فيه أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله، هو المرشد الأكرم والناصح الأعظم، ينادي على الأمة وهو يقول: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. وقيل: ومن يأبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. يقول سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم، وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. Amma ba'du, ndugu zangu katika imani, awali ya yote kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za kheri bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukiwa tupo katika mtiririko wetu wa kukumbushana mambo yanayohusu dini yetu kwa ajili ya kutafuta radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa ibada kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tuwe tunaitekeleza ni hii ya kukumbushana katika masala mazima ya dini yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, nakumbusha, hakika ukumbusho utawanufaisha waumini. Hakika ndugu zangu katika imani, muumini wa kweli akikumbushwa hunufaika. Ndio maana hata imamu akikaa mbele akisalisha, akikosea akikumbushwa, basi utamwona haraka mno hukumbuka kile alichokikosea. Sadaqallahu alazim. Mwenyezi Mungu amesema kweli ndugu zangu kwamba kumbusha, hakika ya ukumbusho utawanufaisha waumini. Kwa hiyo ibada ya kukumbushana ni moja katika ibada muhimu, na alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tumo katika ibada hii ya kukumbushana. Tukiwa tunaendelea na mzunguko tuliokuwa tunao muda mrefu, bahari ndefu tuliokuwa tukiogelea, bahari ya ndoa. Tumeogelea bahari hii ya ndoa mpaka tukafika pahala tukaingia katika bahari nyingine, kigawanyo chengine, kigawanyo cha talaka.
ambacho kwa kweli hatujakigusa, kigawanyo cha talaka. Tumo ndani ya miezi bora kabisa, miezi ambayo tunatakiwa tujiandae kupokea mwezi mtukufu kuliko miezi yote, nao ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukaonelea hakuna budi kuwa tunasogea sogea katika kugusa baadhi ya vitu vitakavyokuwa vinahusu ndani ya miezi hiyo, na huku tukiwa tunaiacha kidogo mada ile ya talaka, na tukawa tunaendelea mbele katika kutizama lile ambalo lilikuwa mbele yetu la kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama mlikuwa mko nami katika nilichokuwa nimekisema mwanzo, nimeisoma aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilikuwemo katika Qur'ani, Suratu Taha. Mwenyezi Mungu anasema, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha, kuonesha ishara kuna kitu kinakuja, na ndio maana ikawa ikatangulia aya hii. Ndugu zangu, leo Allah akituwafikisha tutaogelea bahari ya vipi mzazi anatakiwa amwandae mtoto wake katika masuala mazima ya ibada, ikiwemo mpaka huo mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo tazungumza vipi mzazi anatakiwa amwandae mtoto wake katika makuzi yake mpaka tukafikia pahala tunaingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema, kullu ummati yadkhuluna aljanna. Hili zoezi linaendelea mpaka siku ya Kiyama, na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akazungumza kwa lugha ya fi'lun mudhari, kitendo ambacho kinafanya kazi sasa hivi, kinaendelea na kitaendelea. Hakutumia lugha ya fi'lun madhi kuonesha kwamba ishara kitendo kimeshapita, walioingia ndio wameingia tu katika pepo. Kasema hivi, kullu ummati yadkhuluna, umati wangu wote wote unaingia katika janna, umati wangu. Na fi'lu mudhari imekaa hapa kuonesha unaendelea kuingia katika janna, umma wa Mtume alayhi salatu wasalam. Kila karne tukenda, yeye ameshaondoka, lakini wako watu ambao wanaondoka katika ardhi hii, amewaridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mtume akasema kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba, isipokuwa mtu mwenyewe anakataa, mwenyewe anakataa. Yeye kishatoa habari hii na mapema sana kwamba watu watakuwa wanaendelea kuingia katika janna, ikiwa kama mwaka 2000 mpaka 2020 walioingia ni watu 100 wameingia, lakini bado wanaendelea. Lakini kuna wengine hawatakuwa wanaingia, ni watu wa umma wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa ila isipokuwa man aba, yule atakayekataa mwenyewe kuingia katika janna.